But niliogopa kwa sababu mzae alinitumia message akaniambia ako karibu kufika, and you didn't want to understand. Ulikuwa unataka nikuje upstairs na mimi naogopa sana your husband.
Hebu nione hii simu yako, hii simu yako wote natupeleka kwa Safaricom.
Eh, tuongee, wachana.
Najua unanikasirisha.
Si tulikuwa shughuli zetu za maisha.
Mimi nakuuliza wewe.
Babe, babe, babe.
Mimi nakuuliza wewe, wewe na Ngungi
Mzee, mzee,
Babe,
nani atakuwa kikaa kwangu?
mzee, tafadhali mzee,
please, babe.
Eh?
mzee,
Hapana.
Babe, babe, babe.
Mimi hapana, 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 huyu mtu mtakatakata.
Babe, oye,
mzee, hapana.
Hapana.
usisikize wachana watu wa nje.
Mpaka mwanaume kwangu kwa nyumba. Hapana, ngoja.
Ah, mzee,
Wachana watu wa nje, babe.
Ngoja hata nitakutuanga wewe.
mzee, mzee,
Wachana watu wa nje,
Wewe nitakutua. Ai,
mzee, mzee,
babe.
nitakugonga wewe.
please mzee,
Babe, wachana watu wa nje.
Hebu achilia wewe. Huyu nitamalizana wewe. Hapana.
mzee.
Babe.
Like, should they be arrested ama bado polisi wanafanya their investigation first?
Hao ni wanted.
Wako wanted.
Wako wanted sababu mahali watapatikana watashikwa wote, ndio waeleze maneno kwa ukweli. Huyu bibi, huyu bibi ni bibi, si bibi ya kwanza.
Wasichana wadogo. Okay.
Ilikuwa bibi mwingine akatuaga, niko na watoto ni wakubwa, wameenda mambo yao.
Okay.
Huyu nikaona sasa siwezi kaa mambo ingine, siwezi vumilia ukiwa mwanaume mpaka utafute mtu wa kutulisha wakati umetoka kazini. Unaona hiyo kitu tunapenda maua inatinda ikipita pita, unapewa tumalizi kama hii, unaambiwa kula. Kulingana na ujumbe ya polisi, hao watu wakitaka kuniua na wakasema mi nafaa kufuata huyo bibi yangu, tulitafuta mali yangu na yeye, tunafaa kuwa kwa kaburi sisi wawili, wauze vitu yangu waende wajisoti na mambo ingine yao huko.
Hello, my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director G, your DR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. What a wonderful day, a wonderful week, wonderful month. And guess what? We in December that we expecting God anaweza akatubariki kuwe. It's another beautiful year. Kama unashukuru, kama unaona you've made some progress this year, and even if umekuwa maybe umeteremshwa cheo kazini, umefanyiwa nini this year, but you are still strong, you are still standing, you have a right to say thank you to our Almighty God. I don't want to talk much, nataka niwakaribishe sana. I am in a very beautiful house of Mr. Nani?
Mr. Peter.
Mr. Peter, good.
Yes.
Yeah, if you can remember this guy, guys, several days ago, it was like 3 days, right? Siku tatu since ile siku nilikuwa hapa, si ndio?
Ndio.
I met this wonderful man kwa barabara, alikuwa anabaia bibi yake something and a lot happened. I guess mshamuelewa. Ameniambia leo nataka tuongee kidogo. I think ni kujibonga tu aji explain exactly, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu maneno tofauti tofauti, oh, mara sijui ni kama mke sijui nini sijui tukapata mke wake ako na mambo mengi amemplania. I don't want to talk much, wacha nimkaribishe mwenyewe atuambie. Mzee, tangu ile siku uko namna gani?
Eh, karibu sana. Mimi niko salama, nimetulia.
Yes.
Na pressure ilikuja chini. Lakini ilikuwa na wakati mgumu hata kukaa hapa na kurelax hapa. Si unaona hata ukiangalia vile kumetulia.
Exactly. Watoto wako huku ama wako nyumbani?
Watoto unajua ni msimu ya Christmas, hata wao sasa nilisema waende nyumbani wakakaa huko na mimi nitulie akili yangu.
Wakajifurahisha kidogo. Yes.
Hata nilikuwa nimepanga kwenda Christmas, lakini kwanza nikasema wacha nitulie nisiende kufanya mambo kwa barabara.
Kweli kweli. First of all, mimi na timu ya True K wote tunaomba msamaha kama maybe tulikusumbua ama tulileta anything ikakuwa kikwazo kwa maisha yako.
Sio? Ndio.
Maybe through sisi ndio maana maybe unaona sahii mke wako labda yuko hapa karibu na wewe, maybe ni through sisi. Ndio maana watu tunaomba msamaha.
Na sasa mambo ya Mungu ikifika imefika.
Kweli kweli.
Manake mimi nimetulia miaka mingi na sijawahi kufikiria mambo kama hiyo, lakini ni vile nasikianga wengine wanapatana maneno kama hiyo.
Yeah. Wewe hujai kutana naye?
Sijawahi kutana naye, lakini nikasema si bahati niko naye, lakini hii barabara ni teresi.
Ni kweli.
Sasa wakati nilichunguza mambo yangu nikajua hiyo mambo iko hivyo. Nienda police station nikaacha simu yangu ya huyo bibi huko. Ikakuwa inachunguzwa huko na iko na mambo mingi sana itatokea na ingine sija nitaambiwa ni kuna nafikiri after siku 7 nitarudi hapo.
After siku 7 unafaa urudi kule
Ndio ni follow hiyo mambo ile data watanitolea hapo.
Walisema nini kuhusu zile message baada ya kuziangalia?
Hiyo message ziko ni za ukweli, walipewa ruhusa na watu wa Safaricom na wakachunguza wakajua hiyo mambo iko inatendeka.
Is it true walikuwa na mipango za kukuendea chini ya
Ah, hiyo bahati yangu na vile tulikutana na nyinyi mkanisaidia, saa hii ningekuwa chini.
Pole.
Mipango yao ilikuwa nimalize sasa, sababu kila kitu niko nayo, mali niko nayo. Mfanyikazi aruke pande yangu, sijui atakuwa dereva yake ya gari ama ni dereva yake ya nini. Hiyo mpango ilikuwa hapo. Sababu hata kuna dokumenti zingine sioni, gari naona ziko hapa. Dokumenti sina.
Documents za nini?
Kuna gari, kuna title, kuna shamba iko na huku pande ya Kamulu hakuna. Sasa hiyo nitafuata Hizo title deeds zimetoka.
Hizo title deeds, eh? Oh, pole.
Sasa hiyo nitafuatilia
Pole pole tu.
mpaka huyo mama ashikwe.
So far so good. Huyo mama ako wapi?
Kwa saa hii ako missing.
Alitoroka?
Alitoroka.
We, we, we.
Sijui aliendapo, hiyo kijana ya kazi ni kama naye alitoroka. Wote hakuna mtu wanapatikana na simu.
According to the evidence maybe you provided to the police, kwa hizo simu, polisi waliwekea hawa wanted ama bado they are under ni suspect, like should they be arrested ama bado polisi wanafanya their investigation first?
Hao ni wanted.
Wako wanted.
Wako wanted sababu mahali watapatikana watashikwa wote, ndio waeleze maneno kwa ukweli. Sababu hii maneno imefichuka. Mimi saa hii ningekuwa nimeisha kitambo.
Kweli.
Kwa hiyo mahali popote watapatikana, wanafaa hata kama watakuwa mtaa gani, picha zao nafikiria zimewekwa kila mahali. Most wanted, wakipatikana washikwe. Wakishikwa ndio kesi iendelee.
Hivi nikiuliza mzee, kwanza nikikuangalia hivi kwa sura labda ama nikikujudge kwa mwonekano wako, unaonekana kidogo wewe ni mkubwa kuliko mkeo na mbali kidogo. Si kujua wakati mwingine ulijaribu kuongea kitu sikukielewa. Mbona ulikawia sana hivyo kuoa? Kwa sababu nowadays unapata most of wazee wanauliwa na wasichana wadogo.
Huyu bibi, Huyu bibi ni bibi, si bibi ya kwanza.
Okay.
Nilikuwa bibi mwingine akatuaga, niko na watoto ni wakubwa, wameenda mambo yao.
Okay.
Huyu nikaona sasa siwezi kaa, mambo ingine siwezi vumilia ukiwa mwanaume mpaka utafute mtu wa kutulisha wakati umetoka kazini. Unaona hiyo kitu tunapenda maua inashinda ikipita pita, unapewa tumalizi kama hii, unaambiwa kula. Unaletewa kachai, unasikia uko comfortable.
Kweli.
Sasa nikaona hii maisha tena ya kukaa wiki na niko na mali, siwezi kaa peke yangu. Nikaamua kumuoa.
Oh, so this is your second wife, eh?
Yes, eh.
But the first one mko na watoto na yeye.
Wakubwa hata wakisikia hiyo story wataleta shida sana.
So far wajasikia bado ama wako mbali?
Wajasikia, wako mbali, wako ng'ambo.
Okay. Sitaki nizungumze mambo mengi, ila pia ningependa utuambie kwa upande wako saizi afya yako na wewe mwenyewe hapa una survive namna gani?
Bado naendelea na matibabu, naendaga pale therapy, natengenezwa, nakula tu matunda. Sasa kazi yangu ni kukula matunda, sikulangi chakula. Mimi nikikuja nikule mandizi mbili, hiyo ndio hiyo. Sasa mambo ya kupika mimi siwezi pika. Lakini afya yangu nasikia sasa iko nafuu. Sasa kuna juzi siku hiyo tulikuwa na yeye, nilikuwa sikulala, niliumwa na kichwa usiku yote. Sababu ni mambo si nimekutana nayo, sijakutana nayo kwa maisha yangu. So kwa hivyo mimi naendelea na matibabu. Niambia si mbaya sana, niendage kuangaliwa kila baada ya wiki siku 7 naenda. Lakini niko sawa.
Okay. Ulisema sana unataka kuniona. Nafikiri sijui kama uko na kitu kingine ulitaka kuniambia ama ni yale nimekuuliza.
Ile kitu nilitaka kukuambia ndio nikukaribisha hapa kwangu.
Okay. Tumefurahia sana. By the way, you have a very beautiful home.
Ni mahali mlinitoa sababu kama hatukutana na nyinyi.
Maybe ningesomwa kama vitu zingine nasikia ikisomwa kwa redio. Mzee alikuwa anakaa pale anapita huko mtaani na ako na wazimu. Sababu mahali nilikuwa niingie hapo nimekuita ndio nikupatie shukrani. Sababu umenitoa mbali.
Wakati tulikutana nawe pale kwa barabara ulikuwa na plan ya kujenga hoteli pale ile place tulikutana na wewe.
Nilikuwa na plani ya kujenga hoteli.
Sijui ulikuwa unataka kumjengea yeye ama ilikuwa yako.
Nilikuwa nataka kujenga ikiwa ya familia yangu. Sasa watoto wakiendelea kukua, wakupata mahali wanatoa kashilingi yao ya school fees na nini, na yeye awache kukaa kwa nyumba, akuwe busy, akuwe na mahali anachoka anatafuta shilingi yake akiwa pande hiyo.
Oh,
Ndio atoke kwa pande hii ya nyumba, akuwe na mambo, akuwe na ofisi yake kila asubuhi anaenda.
So mostly ulikuwa umebase pale ikuwe ni kama ni kazi yake.
Kazi yake.
So far so good. Right now vile ume notice whatever it may happen, are you still planning to build the hotel again ama umesha change plan?
Siwezi jenga hapo na siwezi mjengea. Hapana. Mahali hapo nitabadilishia hiyo watoto wa bibi ya kwanza. Hiyo place nitakuwa nitawapea huko. Yeye nitampeleka huko Kilimambogo akakae huko na mafisi huko na watoto yake huko, nitawajengea huko, lakini hata sitaki anikaribia huyo.
Okay. So do you think umesema utampeleka huko. So do you think maybe police station maybe wakimaliza kufanya investigation na maybe akose kuwa arrested, utamrudisha tena ndio uende ukamjengee kule, ama unamaanisha Kilimambogo utajengea?
Mimi huko nikinunua nijenge na watoto wake niwaonyeshe, sio mimi nampeleka akae na watoto wake huko.
Oh, mostly ni watoto.
Sababu watoto ndio najengea, sio yeye.
Okay. That is nice and I've really appreciated for your kindness.
Ndio.
You're a good man kwa sababu it's not easy kwa kupata mtu ambaye atasamea watu kama wale na waende. Maybe you had a knife, you had a lot, ungefanya vitu mbaya lakini you control your temper. So mzee, umesema baada ya polisi kushika simu, ni vitu kama gani na gani wali notice maybe, kwa sababu it was so hard for me to sanitize the whole thing juu alikuwa anasumbua sana hapa.
Kulingana na ujumbe ya polisi, hao watu wakitaka kuniua na wakasema mimi nafaa kufuata huyo bibi yangu, tulitafuta mali yangu na yeye. Tunafaa kuwa kwa kaburi sisi wawili, wauze vitu yangu, waende wajisoti na mambo ingine yao huko. So mimi kulingana na uchunguzi wa polisi,
Nikiuliza, okay, Issue ilikuwa ni gani?
uliza.
Okay,
Hizi ilikuwa waninyang'anya mali. Huyu kijana sasa wamependana na mke wangu. Sijui ni nguvu sina sababu mimi nimekuwa mzee sasa na anakula huyu mtu anakula kila kitu anataka anakula, sasa mjoto imekuwa mingi.
Maybe ni kwa sababu ya age yake kidogo, anakaa ni mdogo kiasi kwa
Ni mdogo wa kwangu.
Na labda mzee labda mridhishi pale kwa mahitaji zake, ama umewahi jaribu, umewahi sikia akicomplain vitu kama hizo?
Sijasikia.
Hujaisikia wakati wowote?
Sijasikia sababu mimi nikitoka asubuhi natokanga mapema saa 12 natoka naingia saa 12.
12 ya jioni.
Sasa hiyo wakati yote saa 12 nikitoka saa 12 nafikiri saa 12, 12 nacheza 12. Hii ikakuwa kama timu ya mpira.
Ah, wa. I'm sorry kwa hiyo mambo yote umepitia, lakini kwa sasa nafikiri you can afford to smile again. Si ni kweli?
Mimi sasa sitakasirika sababu sasa huyu akienda mimi hata mimi niko na mali ya kupatia tusichana kidogo hata nitanunua ingine. Nikae hapo kwani nitakufa?
Sawa sawa basi, mimi kwa upande wangu sikuwa na mambo mengi. Nilitaka kuuliza tu maswali mbili tatu kuhusiana na hiyo maneno. And I hope your security is okay right now. Ama
Security yangu iko sawa saa hii. Hiyo haina maneno, ile maneno ile naogopa ni ya hiyo mke na hiyo kijana yangu ya kazi. Sasa hiyo na kulingana na security ya serikali mimi niko safe. Hata hawezi karibia, hata wakikaribia hapa wamechukuliwa kama mwewe.
Umechukuliwa kama mwewe. Nimeshukuru sana mzee.
Ndio.
And kwa sasa sidhani kaa niko na maneno zingine na unless ukuwe na maneno zingine unataka kuniambia, lakini nimeshukuru sana kwa
Goja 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 kidogo usiende mzee. Hey, wewe ni mtu umenisaidia sana sasa mimi.
Nini mzee ako na mali yake, huwezi toka hapa bila kitu.
Aya. Okay.
Hii kamuzigo. Sasa ni yako hiyo. Uende ukikula ka kitu yako huko, uegeshe gari yako mafuta.
Nifungue ama nisifungulie hapa?
Sasa hiyo ni mambo yako, hata ukitaka kufungulia huko enda kufungulia huko mbele. Hiyo ni mali yako. Ndio.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Nimeshukuru sana.
Sasa ukienda, uende salama. Na ujue niko safe.
Ai, ai, ai.
Mpaka siku ile nitakuita siku ingine tena sababu tutaongea mengi.
Mimi nimeona vibaya ama ni eh?
Hiyo ni kitu yako hapo.
Ai, ai, ai. Asante bwana.
Karibu sana.
Nafaa kufanya kazi kama hizi. Lakini sitasema juu huyu kijana wangu wa kazi hapa anakuwa na vituko mingi.
Sawa.
Na ni Mluhya. Anaweza akakula kitu ikiwa hapa ndani kama hajafungua.
Hajafungua. Anaitwa Mborako.
Nimeshukuru sana.
Asante sana.
Akibarikiwa mzee.
Karibu sana.
Nimeshukuru sana.
Sasa ukienda, enda salama, nitakufikisha pale nje. Ndio uende salama.
My people, siwaonyeshi na siwaambii. Najua mtashinda kwa inbox yangu mkiniuliza nilipewa ngapi. Siwaambii. So my people, I don't want to talk a lot. Asanteni sana for your time, your everything. Be blessed in wherever you are. Kama ni usiku, lala salama. Kama ni mchana, basi shinda salama. Asante. Asante sana mzee.
Karibu sana.
Haya.